Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia imeanza uandikishaji wa wanafunzi wapya kwa mwaka wa masomo 2025. Skuli ipo Bububu. Masomo tunaofundisha kama vile hisabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta. Masomo tunaofundisha kwa ngazi ya baby class, KG1, KG2 na standard 1. Vile vile masomo yote yanasomeshwa kwa lugha ya Kiingereza isipokuwa somo la dini na somo la Kiswahili. Shule imetoa ofa bab kubwa. Masomo ya madrasa yatasomeshwa bure kabisa. Tena ondoa hofu, kwani chai na chakula cha mchana vitapatikana hapo hapo shuleni. Shule ina uwezo mkubwa wa kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaadili na kimaarifa zaidi. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Kwa maelezo zaidi ni 0777 00 33 00. Pilot Ashraf Mabodi tunasema kesho mwanzo wake leo. Nyote munakaribishwa.
Asema Allah, qul Muhammad, sema kuambia hao, ud'u alladhina za'amtum, basi waombeni wale ambao nyinyi mmedai kwa dhana zenu mbovu, min dunihi, kwamba ud'u alladhina za'amtum min dunihi, waombeni wale ambao nyinyi mmedai kwamba hao ni waungu kinyume na Allah tabaraka wa taala wa kweli, waombeni wakutatulieni shida zenu na mashaka yenu mliokuwa nayo. Na wakati huo Maka kulikuwa kumetokea ukame mkubwa sana, shida kubwa sana. Basi waombeni hao waungu mnaosema ni waungu kinyume na Allah, wakuondosheni ukame huu. Allah anasema fala yamlikuna kashfa dhurri ankum, hawawezi kabisa kukuondosheni nyinyi dhara. Fala yamlikuna, hawatoweza au hawamiliki hao kashfa dhurri ankum, kukuondosheni nyinyi dhara. Dhara yote ambayo imekuguseni au mnayo, basi hao hawawezi kukuondosheni, wala tahawilan, wala hawawezi kubadilisha shari kuileta kheri, hawawezi. Fala yamlikuna kashfa dhurri, hawamiliki, hawana uwezo wa kuweza kuondosha dhara kwenu nyinyi, wala tahwila, wala kubadilisha ishara na kufanya kuwa kheri, kwa maana wakaleta kheri, hawawezi. Si nguvu yao, si mamlaka yao, sifa hiyo hawanayo. Anasema qul, sema ayuha rasul, ewe mjumbe, ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lihaulai, sema kuambia hawa almushrikina, washirikina, wakiwemo watu wa Maka wakati ule na wengineo manaswara, waambie hao ud'u ayuha almushrikuna, waombeni basi enyi washirikina, alladhina, wale ambao kwamba zaamtum, nyinyi mmedai, annahum aliya, kwamba wao ni waungu, min duni llahi, kinyume na Allah tabaraka wa taala. Ud'u, waombeni ayuha almushrikuna, enyi washirikina, alladhina zaamtum, wale ambao nyinyi mmedai, annahum, kwamba wao alihatun min dunillah, kwamba wao ni waungu kinyume na Allah tabaraka wa taala. Waombeni. In nazala bikum dhurrun, iwapo nyinyi mtateremkiwa, mtafikiwa na dhara yote, basi waombeni. Fahum, hao mnawafanya kama ni waungu, la yamlikuna daf'a dhurri ankum, hawamiliki, si katika kufu yao kuweza kuondosheni dhara kwenu nyinyi. Daf'a dharra ay kashfa dhurri, ndo daf'a dharra, hawezi kuondosheni dhara kwenu nyinyi. Wala yamlikuna naqlahu ila ghairikum, wala hawezi kuiondosha hiyo dhara wakawapa wengine wasiokuwa nyinyi, liajizihim, kwa sababu wenyewe hawawezi. Neno wala tahwila kwa maana ya kubadilisha, lakini ndani ya kitabu chetu Mukhtasar ameonyesha kwa maana nyingine tahwila, kuhamisha dhara kwao na kupeleka watu wengine ili wasipate, yani kuihamisha, kubadilisha kheri kwa leo ukaondosha shari, au kuihawilisha ile dhara ukaipeleka upande mwingine. Hilo hawalimiliki, hawana uwezo huo.
Kwa nini hawezi? Liajizihim, kwa sababu wao hawana uwezo huo, hawana nguvu hiyo. Waman kana ajizan, na aliyekuwa hawezi, la yakunu ilahan, hawezi kuwa Mungu. Mungu hakuna kinachomshinda. Kwa yule ambaye kuna mambo hayawezi kabisa, hata kuyasogelea, hata kuyagusa, kuyasogelea, huyo si Mungu. Mungu anaweza kila kitu. Anasema waman kana ajizan, na aliyekuwa ni hawezi akashindwa, la yakunu ilahan, hawezi kuwa Mungu moja kwa moja. Kwa hivyo hivi ndivyo ambavyo Waislamu tunavyoelekezwa na Mola mtukufu Allah tabaraka wa taala. Tusitafute tukajitengenezea waungu bwana. Ingawa sisi leo si aghlabu kumkuta mtu akatiza sanamu kumfanya kuwa ni Mungu, si aghlab. Lakini je, hatufanana wao katika ile maana? Tunatafuta waungu wengine jamani, tuna mizimu, tunamiliki wengine mashetani na majini, tunaona kama hao ni waungu, tunafanya hivyo. Tunakwenda mapangoni, tuna mahirizi tumeyaning'iniza, tuna matwalasimu tumeyaning'iniza kwenye maduka yetu, milangoni mwetu. Tunaamini kwamba hii karatasi inanisaidia mimi kupata riziki, hii inazuia mimi nisipate majanga. Tunaamini hivyo. Haya ni makosa, si sahihi. Muumini wa kweli haning'inizi karatasi mlangoni au akaweka juu akaamini kwamba hapa kupitia karatasi hii mimi napata manufaa. Hata siku moja muumini wa kweli afanye hivyo, hata mara moja. Njia za kuomba kheri, kujikinga na shari zimeelekezwa, zimefahamishwa. Hakuna njia ambayo inasema ning'iniza karatasi pahala kwa kuandika majina ya watu wema waliotangulia, waliofanya kazi kubwa ya dini hii wakafanikisha, waandike majina yao weke pale, utafanikiwa. Na wengine eti kwa sababu Ashabul Kahfi walifanya maajabu ya tauhidi ya kweli, Allah akaonesha ulimwengu kwamba yeye yupo kupitia wale watu kwa miujiza mikubwa mikubwa, basi watu pia huandika majina ya Ashabul Kahfi. Na ukiangalia Qur'ani haikutuonesha majina yao, ila katika Israiliyati huko nyuma tunapewa bana, alikuwa mfalme Dikianusi, si nani na nani, lakini bado hatuna ithibati ya kweli kwamba kweli walikuwa ni hao na majina yao. Watu wanaandika majina yao, wanaandika kisha wanayakunja kwenye karatasi, wanainginiza kwenye mlango wa biashara dukani au nyumbani kwake mtu, wanaambia hii ni kinga madhubuti sana, mwanga kusogelea hapa bwana hakudhuru bwana. Mtu anaamini anaichukua anaifanya kazi. Subhanallah, sio sahihi watu wa Islam, haiko wazi kabisa. Kul ud'u alladhina za'amtum min duni, ewe Muhammad waambie jamani, muombeni muwatakeni wale ambao nyinyi mmedai kwamba ni waungu kinyume na Allah. Fala yamlikuna kashfa dhurri ankum wala tahwila, hawamiliki kwenu nyinyi kuondosheni dhara, wala hawezi kubadilisha dhara kwa kufanya kheri au kuihamisha dhara kwenda kwa sehemu nyingine. Hilo kwa wao katu si katika miliki yao, wala hawaliwezi. Kwa hivyo hao si waungu. Aliyekuwa hawezi hawezi kuwa Mungu. Ulaika alladhina yad'una, hao ambao, ulaika hao ambao, yad'una, wao wanawaomba, ikiwa ni masanamu, ikiwa ni majini, ikiwa ni Uzairi, ikiwa ni malaika, ikiwa ni Nabii Isa kama wanavyodai wao, hao wote ambao wao wanawaomba, akiamini kwamba malaika wanafaa kuombwa, kwa wanaabudia malaika watu hawa ambao wao wanawaomba, yabtaghuna ila rabbihim alwasila, wenyewe haraka sana wanatafuta njia sahihi ya kuweza kufika kwa Mola. Wenyewe wanaitafuta njia. Wasila ni njia, kikurubisho, kisogezo. Wanatafuta wasila, njia. Njia gani waifanye, waipite, wafike kwa Allah tabaraka taala. Wenyewe wanatafuta kwa nguvu zote. Sasa wewe unamuomba mtu, unayemwomba mwenyewe naye anatafuta kwa kasi kubwa, kwa juhudi kubwa, anatafuta njia ya rahisi kwake yeye imfikishe kwa Mola wake haraka sana. Yeye mwenyewe anaitafuta kwa nguvu zote, alafu wewe ndio unayemwabudu huyo.
Yeye mwenyewe anatafuta kufika kwa Mola wake, afu unamwabudu yeye, unamfanya yeye kufikisha kwa Mola. Vipi atakufikisha yeye mwenyewe anatafuta? Yeye aitafuta njia, afu unamfanya yeye njia kufika kwa Mola. Wapi na wapi? Kwa sababu ukiwauliza jamani hao vipi, anasema ma naabuduhum, sisi hatuabudia hao bwana, illa liyukaribuna ila Allahi zulfa, tunawafanya kama ni mwega watusogeze kwa Allah, ni wasila yetu sisi hii tufike kwa Allah. Wapi? Wenyewe wanatafuta njia ya kufika kwa Mola wao mtukufu kwa wepesi. Vipi wafanye wao kuwa njia? Ayyuhum aqrabu, katika kutafuta njia wenyewe wanatafuta ni nani ambaye anafanya juhudi kiasi ambacho atakuwa karibu zaidi kuliko wao, nani atakayewazidi wao kuwa amesogea zaidi kwa Allah kwa njia aliyopita imemfanya akurubia zaidi kwa Allah. Kwa hiyo wao wanashindana, kila mmoja amshinde mwenzie afike haraka kwa Mungu kuliko mwenziwe. Ayyuhum aqrab, nani katika hao afike, atafika, yuko karibu zaidi kuliko wenzi wao kwa Allah tabaraka wa taala. Wanashindana katika hilo. Afu wewe ndio unawafanya hao ndio wenyewe wapi na wapi bwana. Wayarjuna rahmatahu, na wanataraji rehema zake Allah tabaraka wa taala. Wayakhafuna adhabahu, na pia wanaogopa adhabu yake Allah tabaraka wa taala. We hao ambao unawafanya kuwa ni mwega na njia, wenyewe wanashindana bwana, na kila mmoja anamwangalia mwenzie, kila akiona huyu bwana hapana, naye anafanya juhudi zaidi awe karibu zaidi yeye kwa Allah kuliko mwingine. Sasa unamfanya kuwa ndo Mungu huyo vipi? Swala ni gumu hilo. Wayarjuna rahmatahu, na wao wanataraji rehema yake Allah. Wayakhafuna adhaba, na pia wanaihofu adhabu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Inna adhaba rabbika kana mahdhura, hakika adhabu ya Mola wako ni yenye kuogopwa, yenye kutahadhariwa. Ni kawaida, hatuibebi, hatuimiliki, hatuiwezi. Inna adhaba rabbika kana mahdhura, hakika adhabu ya Mola wako ni yenye kutahadhariwa, ni yenye kuogopwa. Anasema ulaika alladhina yad'unahum min almalaika, hawa ambao wao wanawaomba miongoni mwa malaika, wanahwihim, na mfano wao, hum anfusuhum, wao kama wao, yatulubuna, wanatafuta mayukaribuhum ila Allahi, yale ambayo yatafanya wao wakaribie kwa Allah zaidi. Wenyewe wanatafuta mambo ambayo yatawafanya wao wenyewe wawe karibu zaidi na Mola Allah, na Mola wao mtukufu, min al-amali salih, miongoni mwa matendo yaliokuwa mazuri. Hapo kati ya al-amalu salih wasila, anayekusudia hiyo ni al-amalu salih, kaitia alama nyekundu kama ndio tafsiri ni wasila, si nyingine kama wanafadhila wengine, ni al-amalu salih, kufanya yale matendo yaliokuwa sahihi mema. Wanashindana katika hilo, ndio njia rahisi ya kufika kwa Mola wao mtukufu. Wayatanafasuna, na wanashindana, ayyuhum aqrabu ilayhi bitaa, wanashindana ni nani katika wao ambaye yupo karibu zaidi kwa Allah kwa utiifu. Wayatanafasuna, na wanashindana, ayyuhum, ni yupi kati yao, aqrabu ilayhi bitaa, yupo karibu zaidi kuliko wao kwa taa, kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Warjuna an yarhamahum, na wao wanamtarajia Allah warehemu wao. Wayakhafuna an yu'adhibahum, na wanahofu kwamba asije kawadhibu wao. Inna adhaba rabbika, hakika adhabu ya Mola wako mlezi Allah, ayuha rasul, wa mtume, mimma yambaghi an yuhdhara, ni miongoni mwa adhabu ambazo ni vema na inavyotakiwa hasa itahadhariwe, iogopwe, kwani hatuiwezi. Huwezi kujiaminisha hata kidogo na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, hata mara moja. Wewe huna pa kukimbilia bwana, huna pa kwenda. Siku moja kijana mmoja, mama yake maskini ya Mungu ametelekezwa na mume wake, yani kama mithili ya yatima kijana huyo. Ni kijana mkubwa tu, ni karibia baligh, ni miaka 13 14 humo.
Mama mzazi anamwambia kijana, twende chuoni. Mtoto anakimbia chuoni, hataki kuja chuoni. Mama kamfungia mlango, mtoto kapenya juu kwa juu, kapasua katoka. Mama yule akarudi kwa Mola wake, kamwomba sana Allah, huyu mwanangu Allah tabaraka wa taala akampa mtihani yule mtoto. Halafu sasa sote mimi na mama mzazi tukamwambia mtoto, unaona sasa adhabu ya Mola inakimbiwa? Hakimbia na uwezo wote akimbia, kapigwa na maradhi, hawezi kuinuka, hawezi kwenda. Basi kimbia basi. Hakuna atakimbia adhabu kama hizi na mfano wake, madamu aina yote. Allah akikuadhibu, akitakuadhibu kwa namna yote atakaye na kuadhibu, na huna vya kuhepa. Kwa hivyo lilikuwepo kwamba inna adhaba rabbika kana mahdhura, adhabu ya Mola wako ni yenye kutahadhariwa tu, ni kuogopa tu, hakuna njia. Akikutaka Mola humkimbii wala hufurukuti. Popote ulipo, vyovyote uwavyo, nguvu yote utakayokuwa nayo wewe utakamatwa tu, huna ujanja. Jifarague kwa sababu ya afya na mamlaka uliyokuwa nayo. Jifarague kwa sababu unaonekana una fedha nyingi. Ukishikwa shekhe, hakuna wa kuzuia. Fala yamlikuna kashfa dhurri ankum wala tahwila, hakuna anaweza kuondosha dhara wala kugeuza, hakuna zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukabakia akatoa macho tu, analia tu na mchozi unamtoka. Ah, basi nisameni mimi, sirejee tena. Mungu akikupenda ndivyo anavyofanya, akikupenda Allah hakuachi. Hizo ni miongoni mwa njia. Kwa hiyo miongoni mwa adhabu ambazo zinafaa, miongoni mwa mambo ambayo yanafaa kutahadhariwa kwa Mola, basi ni adhabu zake Allah, hatuziwezi watukufu wa Islam. Ndugu zangu, naomba kidogo nifafanue neno wasila katika mambo ambayo Waislamu leo tumezama na hatufahamu kisheria. Basi neno wasila, wasila ndio tawassul ambayo tunaisoma katika tauhidi. Tawassul iko hadithi ya Mtume Muhammad salama ambayo anaisimulia Abu Huraira ndani ya Sahihi Tirmidhi, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, mjumbe anasema sallallahu alwasila, muombeni Allah alwasila. Qalu wama alwasila, maswahaba akasema ni ipi wasila? Qala alqurbu min Allahi, ni jambo alokufanya wewe uwe karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma qara hadhihi alaya, kisha akasoma hii ambayo hivi sasa tunayo na tunaisherehesha. Sasa wanazuoni ulama tauhidi wamejaribu kutusomesha katika fani ya tauhidi kwamba tuelewe, ukitazama Qur'ani na Sunna na namna walivyo watu leo na swala la tawasul, basi unaweza kuigawa tawasuli katika namna mbili. Atawasul qismani, alqismu alawwal tawassul mashru' wa huwa anwa, ni tawasul ambayo inakubalika kisheria, ambayo sheria ya Uislamu inakubali, iko ndani ya Qur'ani na ndani ya Sunna. Na ya pili atawassul ghairu mashru', ile sio kubalika kisheria. Sasa ukijua ambayo inakubalika kisheria, kinyume chake haikubaliki kisheria. Akasema tawassul mashru' wa huwa anwa, hii tawasuli ambayo njia ya wewe kujikurubisha au kuwa karibu sana na Allah, yepi ambayo yanafaa kuyafanya kwake utakuwa umefanya tawasuli sahihi au wasila iliyokuwa sahihi, na yepi ambayo haifai. Katika haya yanayofaa ziko aina tofauti. An-naul awwal, aina ya kwanza, atawassul ila Allah ta'ala biasma'i wa sifatihi kama amara ta'ala bidhalika fi qawlihi, kujisogeza kwa Allah tabaraka wa taala kwa majina yake matukufu na sifa zake, kama ambavyo Allah ametuamrisha kufanya hivyo. Allah anasema walillahi alasmaul husna, walillahi alasmaul husna, ni yake yetu Allah majina mazuri, ni yake yetu Allah majina mazuri. Fad'uuhu biha, nyinyi muombeni Allah biha, kwa majina hayo. Kwa wewe unapotaka kutawasali kwake Allah, ukubaliki haraka, usogee kwake haraka, shida yako itatulike kwa upesi, basi miongoni mwa tawasul ni wewe kumwomba Allah kwa majina yake, ya Allah, ya Latif, ya Rahman, ya Rahim, kadha kadha, na sifa zake Allah tabaraka wa taala. Jina lake ndio sifa yake.
Wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi, waacheni wale wote ambao wanapindisha katika majina yake. Kuna watu bwana wana majina ya ajabu ajabu sana ambao wanayatumia, ambao kinyume na uhalisia, kinyume na tauhidi ya kweli ya majina ya Allah tabaraka wa taala. Wana majina ya ajabu ajabu wanatumia. Waacheni hao. Tumia majina yale ambayo Allah yeye mwenyewe amejiita na yapo ndani ya Qur'ani na ndani ya hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Muislamu, njia nzuri na ya salama, shikamana na majina yaliyo katika kitabu cha Allah na Sunna. Wako watu wengine hudai kwamba yako majina mengine ya Allah ambayo Qur'ani haikusema wala hadithi, lakini wanayapata kwa njia gani? Unarifaa wapi? Anarudi kwenye kitabu cha nyuma huko pengine, au hikaya au kupitia makuhani. Sasa shubha, muumini wa kweli anaikimbia shubha. Kaa kwenye mstari. Madhali hili limetamkwa ndani ya Qur'an lipo na Mtume kalisema, basi chukua hayo, tosheka na hapo. Hii ndio njia tuliyoachiwa. Taraktu fikum amrain ma in tamassaktum bima lan tadillu abada, kitabullah wa sunnati, kitabu cha Allah na sunna. Kwa hiyo vitu hivi kamata. Umeona jina umo la Allah, sifa yake umo ya Allah, ichukue ifanye kazi. Kinyume chake utakuwa sasa wewe unakwenda kinyume. Waacheni hawa ambao wanapindisha katika majina yake Allah tabaraka wa taala. Sayujzauna ma kanu yamaluna, watalipwa kwa haya ambao walikuwa wakiyatenda. Anau thani, aina ya pili, atawassul ila Allah taala bil imani wal amali saliha, kwa imani yako wewe kwa Mola wako mtukufu, lakini pia kwa matendo mazuri, kama ambavyo tunavyoona yule anayefanya kazi hiyo kutawasal. Tunaona kwenye Qur'ani tumeonyeshwa hivyo. Allah amesema kuhusiana watu wa imani, Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu birabbikum fa amanna. Ya Rabbi, e Mola wetu mlezi Allah, hakika sisi tumemsikia muhitaji akilingania watu wawe na imani wakuamini wewe Allah peke yako. Jamani, muaminini Mola wenu peke yake. Fa amanna, ya Rabbi, sisi tumeshaamini. Kitendo cha kuamini wametawasali kwa imani walikuwa nayo. Fa amanna, sisi tumeamini. Rabbana ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayiatina wa tawaffana mal abrar. Wamejisogeza kwa imani yao, alafu wakaomba wanaolitaka wao. Kwa hiyo imani yako ni njia ya kutawasali kwa Mola wako ili ukubaliwe unaloliomba wewe. Ali Imran. Na mfano wake mwingi, na darasa lililopita tulitoa mfano wale watu watatu ambao walitoka katika safari kiusasi, lakini mwisho wa siku wakaingia ndani ya pango wakazibwa, hawajui watoke. Walitawasali kwa matendo mazuri aliyafanya mmoja kila katika wale, na ikawa sababu ya kunusuriwa na lile jambo alilokuwa nalo. Kwa hivyo njia ya pili, aina ya pili, kutawasali kwa imani pamoja na matendo mazuri ambayo mtu aliyekuwa nayo. Anau thalith, aina ya tatu, atawassul ila Allah taala bitauhidi, kutawasali kwa tauhidi, kumpokesha Allah. Na wakati mwingine wallahi alazim, Uislamu ni kweli, unarudi kwa Mola, hata usiombe shida yako, lakini uoneshe tauhidi ya kweli kwenye moyo wako kwa Mola wako, ukiri kweli kweli ndani ya moyo, si kwa uongo wala udanganyifu, basi hiyo peke yake unajibiwa dua kabla hujaomba. Kama ilivyomkuta Nabii Yunus alayhi salatu wasalam akiwa ndani ya chewa, viza vitatu, amekaa ndani mule. Sasa dhiki imemkuta, hakumwambia Rabbi niondoshe mimi hapa, ninasue. Alitawasali kwa kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Fanada fi dhulumati, Nabii Yunus alimwita Mola wake akiwa katika viza, dhulumatin, viza. Arabic inaanzia na tatu kwenda mbele, ndio viza vitatu. Dhulumatin, kiza cha usiku. Wanazuoni wanasema usiku ulikuwa usiku mkubwa sana. Kiza cha kwanza hicho. Kiza cha pili ni bahari yenyewe. Kiza cha tatu kuwa ndani ya tumbo la chewa. Kwa hiyo fi dhulumatin, yuko ndani ya chewa katika viza hivyo. Kasema nini? Maneno yake asema an la ilaha illa anta subhanaka Inni kuntu minadh-dhalimin. Alishia hapo tu, hakusema ya Rabbi baada ya haya maneno niondoshe, niokoe mimi na janga hili, niko ndani ya cheo huyu, sijui, sina pumzi. Kasema la ilaha illa anta. Subhanallah. Islamu elewe maneno haya. Hakuna mola, hakuna mwabudiwa wa kweli, hakuna mwenye mamlaka, hakuna mwenye nguvu ila ni wewe Allah, hakuna mwingine zaidi, hakuna mithili yako katika hilo. Subhanaka, ya Rabbi, umetakasika wewe, hakuna lenye kukushinda kwa namna yote ile iwayo, wewe halikushindi jambo. Subhanaka, umetakasika, huna kasoro, hushindi na lolote. Inni kuntu minadh-dhalimina, mimi mja wako nimekuwa miongoni mwa wale ambao wamejidhulumu nafsi zao. Lipi alilodhulumu mtume wa Mungu? Ni ile tu kauli yake, mtazamo wake, hawa watu wameitwa sana hawasikii. Kwa hiyo ameondoka pale bila ruhusa ya Mola wake mtukufu, kaondoka kwa mtazamo wake, kaona wasiondoke. Basi kitendo cha kuondoka kile, basi yeye ndo amedhulumu. Hapa mimi nimekosea, ilikuwa nisubiri ruhusa yako ya Rabbi. Kwa hiyo inni kuntu minadh-dhalimina, mimi nilikuwa miongoni mwa watu walijidhulumu nafsi zao. Kwa hivyo yeye hakumuomba Allah ila ametawasali kwa tauhidi ya kweli kwa Mola wake mtukufu, na amekiri udhaifu wake kwa Mola wake. Haya peke yake yalimfanya Allah amjibu pale pale, fanajainahu minal ghammi, tukamuokoa kwenye kile kiza na ghamu kubwa aliyokuwa nayo, tukamuokoa. Wakadhalika nunjil mu'mina, si peke yake, pia utaendelea kufanya hivi kwa wengine ambao ni waumini. Haya Muislamu, njia hiyo nataka nini? An-naw'u rabi, aina ya nne ya tawassul ambayo inakubalika kwa mujibu wa sheria, atawassul ila Allah ta'ala biidhhari adh-dhu'fi wal haja wal iftiqari ila Allah, kama qala Ayubu alayhi salatu wasalam. Kutawasal kwa Allah tabaraka wa taala kupitia kudhihirisha udhaifu wako, unyonge wako, ukasoro wako na haja, na kwamba wewe ni muhitaji kweli kweli, hakuna njia kwa Allah tabaraka wa taala, kama ambavyo Nabii Ayubu alivyofanya hivyo kwa Mola wake mtukufu aliposema, Rabbi inni massani dhurru wa anta arhamur rahimin. Rabbi, mimi mja wako, massani dhurru, massani dhurru, nimeguswa, massani dhurru, nimeguswa, hali imekuwa tete, hali niliyokuwa nayo sasa hali mbaya. Na naam, alikuwa na hali mbaya sana, kaugua, kaharibika, kaoza, kakimbiwa, kafilisika. Hapo sasa Nabii Ayubu anamwomba Mola wake, Rabbi inni massani dhurru wa anta arhamur rahimin. Kwa hivyo na wewe una nafasi hiyo kudhihirisha uhitaji wako na shida yako kwa Mola wako. Unapokutwa na shida sasa kweli kweli, hali imekuwa tete, basi hiyo shida yako hiyo muoneshe Allah kama wewe una shida. Allah anajua kama una shida, lakini wewe sasa unadhihirisha kwa Mola wako. Ni miongoni mwa tawasul kwako kwa Mola. Unakiri, inafanana sana na hiyo ya juu. Unakiri uhitaji, wewe si lolote, huna uwezo wote. Anaul khamis, aina ya tano, atawassul ila Allah biduai salihina, kutawasali kwa Allah, kujisogeza Allah kupitia dua ya watu wema. Dua ya watu wema, unaona katika jamii yako watu wema, kumwambia fulani niombee, si kosa. Ukihisi kwamba huyu unamuona min ahli sala wa taqwa, katika watu wema na wacha Mungu, basi mwambie niombee dua, la basi. Walikuwa hai kama kana sahaba, kama walivyokuwa masahaba, idha ajdabu, wanapopata ukame, talabu minan nabii salama, wanamwomba mjumbe wa Allah ayadu Allah lahum, awaombee kwa Allah, awaombee wao kwa Allah. Walamma tufia, alipokufa Mtume Muhammad salama, swaru yatlubuna min amihi al-Abbas radhiallahu ta'ala anhu, haraka wakaenda kumuomba sasa Abdullah ibn Abbas, al-Abbas, so Abdullah Wakaenda kwa ami yake al-Abbas ambaye ni baba wa Abdullah ibn Abbas. Je, walishindwa kwenda kwenye kaburi lake pale wakaomba? Si mtume kazikwa pale na wanamuona. Hawakusogea kaburini Wala kuchukua mchanga wake wakasema wanatawasali kwake mambo yao mazuri. Leo sisi kwa nini tukiko na shida tunakwenda makaburini, tunaomba makaburini? Tunakwenda wapi huko kusini huko kwa wahenga watu wa zamani waliokufa makaburini, tunaomba tuondoshe madhara, tuondoshe. Mbona tunayapata wapi mambo hayo tunayo? Hawa walikuwa waende basi kwa mtume katika shakufa na ndio bora, lakini hawakwenda kwake yeye kwa sababu ameshakufa. Wakarudi sasa kwa mwingine mwema anayemuona ambaye ni ami yake Al-Abbas radhiallahu ta'ala anhu, wakawa wanamuomba. Na hii ni sahihi, kuna sahihi Bukhari. Kwa hivyo kuomba, kutaka kuombewa dua na watu wema ni tawassul, lakini sharti awe hai, sio ambaye amekufa. Mwende mtu hai, bwana shekhe tuombee, atakuombea. Hilo kwa mujibu wa sheria ni sahihi, kinyume chake ni kosa. Na ya sita, nau sadis, atawassul ila Allah ta'ala bil itirafi bidhambi. Unatawasali kwa Allah kukiri dhambi. Mimi mja nimefanya dhambi kabisa, sikwepi hilo ya Rabbi. Qala rabbi inni dhalamtu nafsi faghfir li. Alqasas kuhusu Nabii Musa, lakini pia hadithi mtume ziko nyingi sana kuonyesha kwamba kutawasali kwa kukiri dhambi zako kwa Mola wako ni miongoni mwa njia ambazo zinafanya wewe upendo na Allah na uwe karibu zaidi. Uislamu, hizo ni aina ambazo sheria inakuruhusu wewe kutawasali kwazo na si kosa kufanya hayo. Sasa ziko njia nyingine ambazo watu wanatawasali kwazo. Ukiacha hizi, wako watu ambao Waislamu, sisi Waislamu tunasema inafaa kutawasal kwa kutumia neno, mfano jaha bijahi nabii. Ukifanya hivyo si kosa. Au watu wengine wanakwenda kutawasali kuomba kwa watu waliokufa. Haya watu wanafanya, mtu amekufa, si mwema, alikuwa mcha Mungu, sawa, inafaa. Sasa majawabu ya haya kwamba Mtume salama alipokuwa hai masahaba walikwenda, alipokufa hawakwenda kwa Mtume baada ya kwamba na kaburi lake wanaliona, bali walienda kwa Al-Abbas. Walitoka kwa Al-Abbas wakaenda kwa mtu mwingine. Hadithi zipo nyingi sana, lakini kuna hadithi moja ambayo anaizungumza Umar, hadithi sahihi, anasema Allahumma inna kunna natawassalu ilayka bi nabiyina fataskiyana, tukwa sisi tukitawasali kupitia mtume wako, mtume wetu Muhammad salama, unatupa mvua. Wa inna natawassal bi ammi nabiyina, tunatawasali kwa ami wa mtume wetu naye ni Muhammad, faskina, tunyosheleze. Kwa hiyo wakafanya badala ya Muhammad sama kufariki ikawa Abdullah ibn Abbas yeye ndo anayetumika hapo katika swala hilo. Ama ile hadithi inayotumika bijahi, hadithi ambayo wanazuoni wanasema hadithi maudhu. Nini maana maudhu? Yani haina isnadi, hiyo imewekwa tu, kwa hiyo haikusihi. Na inasema hivi, idha sa'altumullah fasaluhu bijahihi, bijahi. Mtume anasema mkimwomba Allah muombeni kwa jaha yangu mimi. Hadithi hii iko inatumika, fa ina jahi inda Allahi adhimu, hadhi yangu kwa Allah ni kubwa sana, hakuna anayekataa hilo. Lakini je, hadithi sahihi? Sadal hadithi ni makdhubun maudhu, hadithi ni ya uongo, ni maudhu, haina usahihi. Kwa hiyo tutumie njia ambazo zipo zimewekwa, tuache njia ambazo zina kasoro na sio sahihi, ili tusiingie katika miongoni mwa nani, mwa hao washirikina. Allah subhanahu wa ta'ala anatukanya na kutuonya, iwapo mtaendelea na dhambi hii, hasa dhambi ya shirki na mfano wake, hamtoweza kuachwa kama walivyokuwa kuachwa waliotangulia kabla ya nyinyi. Anasema wa in min qaryatin illa nahnu muhlikuha, hakuna kijiji chote au mji wote ila sisi ni wenye kuangamiza mji huo, kabla yaumil qiyama, kabla siku ya kiyama tutauangamiza. Au muadhibuha, kama si kuangamiza kutoe kuondosha saa, basi tutapeleka adhabu. Au muadhibuha adhaban shadida, au kuadhibu adhabu iliyokuwa kali sana. Kana dhalika fil kitabi mastura, kana dhalika, jambo hilo limekuwa katika kitabu Lawhil Mahfudh, mastura, limeandikwa jambo hilo tayari fil azali limeshaandikwa, au hukumu hiyo tayari imeshaandikwa wapi? Fi lawhil mahfudh, kwenye kitabu huko nyuma. Anasema wama min qaryatin, hakuna kijiji au madinati au mji, min alqura, katika miji, alkafiri ahluha, miji ambayo watu wake ni makafiri, Illa nahnu munziluna biha aladhaba, ila sisi ni wenye kuteremsha kwa watu hao adhabu, walihlaka, na maangamivu, fil hayati dunia, katika maisha haya hapa duniani, bisababi kufriha, kwa sababu ya ukafiri wa kijiji hicho mji huo, au mubtaluha biiqabin qawin, au kitapelekewa balaa au mtihani kwa kuadhibiwa, au watu wake wataadhibiwa kwa adhabu yenye nguvu sana, bilqatli, kwa kuuliwa, au ghairihi, au kinyume chake, bisababi kufriha, kwa sababu ya ukafiri wa kijiji hicho. Kana dhalika alihlak, imekuwa huko kuangamizwa, wala adhabu, na adhabu, qadaan ilahia, qadaan ilahia, ni maamuzi ya kiungu yashapita zamani. Maktuban, yameandikwa fi lawhil mahfudh, katika kitabu kilichohifadhiwa katika lawhil mahfudh huko mbele ya Allah katika arsh. Min fawaidi hadhihi alayat, miongoni mwa faida katika hizi summary yetu, anasema alqawlu alhasan da'in likulli khulqin jamilin wa amalin salih. Kauli nzuri, kauli nzuri ni yenye kupelekea kuwa na tabia mwanana yenye kupendeza na matendo mazuri. Siku zote ukiwa na kauli nzuri itafanya hata yule ambaye hakuwa vyema anakaa sawa. Idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka bainahu adawatun kana waliyun hamim. Ukifanya kazi hiyo, basi yule ambao alikuwa mpinzani, adui, anageuka na kuwa ni mtu mzuri sana. Kwa hiyo kauli nzuri sana inapelekea kwenda huko, kinyume na hivyo hatari. Fa inna man malaka lisanahu, atakayemiliki ulimi wake akaweza kuwa na kauli nzuri kadri inavyowezekana, malaka jamia amrihi, kamiliki mambo yake yote. Ukimiliki ulimi, mashallah. Faida nyingine, fadala Allahu baina al-anbiya ba'dahum ala ba'dhi, Allah amewafadhilisha manabii baadhi yao kwa wao, an ilmin minhu, kutokana na elimu alikuwa na yeye Allah kuwapa hao, wa hikma na hikma, akawa tofautisha wako wenye kawapa elimu kubwa, wengine hikma kubwa zaidi. Huyo ni Allah na ndio kazi yake hiyo. Faida nyingine, Allahu la yuridu biibadihi ila ma huwa alkhair, Allah hawakusudi waja wake ila yale yalikuwa mazuri kabisa. Allah hakusudi kwa waja wake ila yale yalikuwa mazuri. Wala yaamuruhum illa bima fihi maslahatahum, wala yaamuruhum illa ma fihi maslahatuhum, wala hawaamrishi ila yale ambayo ndani yake yana maslahi. Kwa ukiona amri Allah haraka ikimbilie, ndani yake kuna maslahi yako mwenyewe, hakuna vinginevyo. Namba mwisho kabisa, alamatu mahabbati llahi, alama ya kwamba wewe Allah anakupenda, an yajtahida al-abdu fi kulli amalin yukaribu ila Allah, ni mja kujitahidi kufanya kila amali nimfanyie awe karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yunafisu fi qurbihi bil ikhlasi, na ashindane katika kukurubisha kwa Allah sana, kuwa na ikhlas, afanye kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Al-amala bi ikhlas al-amali kulliha lillah, kwa kuyafanya ikhlasi matendo yake yote kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nusuhi fiha, na kuhakikisha kwamba analingania au nasaha kupitia matendo hayo mazuri. Lingania wenzako, watakie kheri watu kwa kufanya matendo hayo. Hii ndio njia nzuri ya kumfanya mja apendwe na Allah. Alama ya kupendwa na Allah, jitihada ya mja katika yale yanayomfanya awe karibu na Mola na kushindana katika ukaribu huo kwa ikhlas yale matendo yake, kumfanyia Allah peke yake kinyume na mwingine, na kuyalingania wengine nao wafanye kama anamfanya yeye au zaidi yake yeye.
Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia imeanza uandikishaji wa wanafunzi wapya kwa mwaka wa masomo 2025. Skuli ipo Bububu. Masomo tunaofundisha kama vile hesabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta. Masomo tunaofundisha kwa ngazi ya baby class, KG1, KG2 na standard 1. Vile vile masomo yote yanasomeshwa kwa lugha ya Kiingereza isipokuwa somo la dini na somo la Kiswahili. Shule imetoa ofa bab kubwa. Masomo ya madrasa yatasomeshwa bure kabisa. Tena ondoa hofu, kwani chai na chakula cha mchana vitapatikana hapo hapo shuleni. Shule ina uwezo mkubwa wa kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaadili na kimaarifa zaidi. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Kwa maelezo zaidi ni 0777 00 33 00. Pilot Ashraf Mabodi tunasema kesho mwanzo wake leo. Nyote munakaribishwa.